Hapa ndani ya Sema na Citizen tukiangazia makali ya ukame. Hali ambayo imeathiri sana wananchi hapa nchini, ikiwa takwimu mpaka kufikia sasa zinaeleza kwamba huenda takriban watu milioni 3.1 kwa sasa hivi wanakabiliwa na njaa, asilimia 30 ya watoto walioko chini ya miaka 5 wakiwa wanakabiliwa na utapiamlo katika eneo la kaskazini. Na hivi sasa ni kwamba tunazungumzia zaidi ya kaunti 20 ambazo zimeathirika na ukame kutokana na kufeli kwa mvua katika misimu mitatu au miaka mitatu iliyopita. Hapa studioni bila kupoteza wakati basi nimkaribishe Venant Ndigila ambaye ni meneja wa idara ya kudhibiti masuala ya majanga na dharura katika shirika la Msalaba Mwekundu ama Red Cross. Karibu sana katika studio zetu. Vile vile katikati tunaye Daktari Richard Mwita, mkurugenzi katika idara ya hali ya hewa, na vile vile anavalia kofia nyingine katika idara ya hali ya hewa ulimwenguni. Karibu sana Dr. Mwita, na vile vile nimkaribishe pia Bwana Jackson Kiplagat ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya kuhifadhi mazingira katika shirika la WWF maarufu World Wildlife Fund hapa nchini Kenya. Karibuni sana.
Asante Nimrod.
Nafikiri Bwana Venant, vyema nianze na wewe manake mmekuwa nyanjani katika maeneo haya yanakabiliwa na baa la njaa. Tueleze hali halisi ikoje kwa sasa?
Asante Nimrod, na nashukuru kwa kuwa nami hapa leo. Kusema ukweli tuko katika hali ya ukame. Ndugu yangu labda wa utabiri wa hali ya hewa ataeleza zaidi, lakini tunaambiwa ni kwamba saa hii tunaelekea msimu wa tano ambao hujafanya vizuri, msimu wa mvua ambao haujafanya vizuri, msimu wa tano ukifuatana. Na kwa sehemu zingine, kaunti zingine za kaskazini mashariki na mashariki mwa Kenya labda ni zaidi ya misimu tano, lakini kwa ufupi ni kwamba ni kweli kaunti 25 zimedhurika kwa hali kubwa. Saa hii tunaambiwa ni kwamba records zinasema ikifikia mwezi ujao vile hali ya mvua itaendelea kukua, ninaonyesha ni kwamba zaidi ya watu milioni 4,300,000 watakuwa katika hali ya kuhitaji msaada wa chakula na maji na mahitaji mengine kwa sababu ya madhara ya ukame.
Naam.
Lakini la muhimu ni kuona kwamba zaidi ya watoto 950,000 sahii wanapata hali ya utapia mlo kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Wakina mama wale ambao ni wajawazito na wanaonyonyesha 150,000 wako katika hali hiyo ambao wanahitaji msaada wa karibu. Kwa hivyo ni hali ambayo kusema ukweli kuna familia ambazo wanalala bila chakula na wanahitaji usaidizi wa dharura kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya, mashariki mpaka kufika pia pwani.
Naam. Pengine kwa kututajia kaunti, tueleze kwa sasa hivi, maanake tunajua ni zaidi ya kaunti 20 zimeathirika. Zile ambazo kulingana na takwimu zenu na utafiti wenu ambazo ziko katika hali mbaya kabisa ni kaunti kama gani?
Tuko na kaunti sehemu mbili. Kuna zile tayari zishaingia katika hali mbaya na ziko karibu kuingia katika hali ile tunasema ya dharura, emergency, kama hali ya anga haitaweza kuwa mzuri zaidi. Lakini zile saa hii ziko hali mbaya ni 10: Isiolo, Mandera, Samburu, Kajiado, Tharaka, Turkana, Wajir, Laikipia, Tana River, Marsabit. Hizo ziko tayari kwa hali mbaya. Lakini zile pia zinaendelea kufikia hali hiyo mbaya. Tuko na Embu, Garissa, Kitui, Makueni, Meru, Narok, Nyeri, Taita, Kwale na Kilifi. Lakini ningependa kuongeza pia kuna kaunti zingine ambazo zimeshaonekana kwamba haziko katika hali hii ya ukame, lakini tukifuata sana kuna sehemu zingine ndogo ndogo hapo hapo kwa hizo kaunti ambazo tayari zimefikia hiyo hali. Ni kwa vile kwa kiwango chao ni kidogo, lakini bado tunapata familia, watoto na kina mama ambao wako katika shida hiyo.
Naam, asante sana. Nitarudi kwako Bwana Venant kwa mengi zaidi. Daktari Mwita, pengine tueleze hali halisi na tumejikuta katika hali hii kwa njia ya namna gani? Je, ni ukosefu wa mvua? Maanake unapoangalia kaunti kama Meru kwa mfano, si kaunti ambayo pengine wengi wangetarajia kuikuta katika hali hii ambayo ni hali ya kusikitisha ambapo kuna ukosefu Wa chakula. Kitu gani kimepelekea baadhi ya kaunti hizi ambazo zilikuwa hapo mbeleni ni kaunti ambazo zina lishe na chakula cha kutosha? Kitu gani kimefanyika katika ulimwengu wa sasa mpaka tunaona kuathirika kwa hali hii?
Shukran sana Nimrod kwa makaribisho yenu ili tukaweza kuzungumza na kujadilia hili jambo ambalo ni muhimu kwa nchi yetu ya Kenya.
Karibu sana.
Kwa kweli kabisa swala zima la mabadiliko ya hali ya hewa ndiyo hasa imepelekea msukumo huu ambao tumeuona kwa sasa hivi, na ni swala ambalo limekithiri nchini kote na si Kenya tu, bali ukanda mzima wa Afrika Mashariki na pia hata bara zima la Afrika, na hasa kisababu kile kikuu ambacho kinaleta haya mabadiliko ni kule kubadilika kwa vile viashiria ambavyo huwa vinaleta hali nzuri tuseme ya mvua na hali nzuri ya hali ya hewa kwa ujumla. Kwa Kenya hasa, kama alivyozungumzia ndugu yetu Ndangila kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, ni kwamba tumekuwa na miongo karibia mitano hivi ambayo tumeona kule kufeli kwa msimu wa mvua kuanzia mwaka wa 2016, nikizungumzia miaka ya hivi karibuni, tunaona kwamba msimu mmoja baada ya mwingine, iwe ni vuli ama ni ule msimu wa masika, tunaona mvua kwamba imekuja kwa kiwango ambacho si kile cha kawaida, ni kiwango ambacho hakiridhishi. Na kwa hiyo hata maeneo kama vile Meru ambayo kwa desturi, kwa kawaida inatarajiwa kwamba yanapokea mvua ya kiwango cha juu, tumeona kwa miaka ya hivi karibuni kwamba kiwango hicho kimeendelea kudidimia na kushuka. Kwa hivyo kile ambacho kinasukuma zaidi ni mabadiliko ya viashiria vya hali ya hewa, hasa katika bahari zetu, na ambazo ni zile ambazo zinaelekeza mabadiliko ya hali ya hewa katika ulimwengu mzima. Na kwa hiyo tumejipata katika hali hii kwa sababu viwango vya joto vinapanda, kwa sababu kuna kile ambacho tunakiita kwa Kiingereza global warming, ama kule kupanda kwa joto. Na pia kule ambako kunachangiwa na tabia za binadamu. Kwa mfano tunapata kwamba wengi wanapunguza misitu katika ile harakati ya kutafuta labda nishati ya matumizi ya nyumbani. Pia tunaona kwamba kuna kule kufukisha kwa moshi kutoka viwandani na kwenye magari, na ambayo yote inaathiri anga letu, ambapo pale mwelekeo na tabia ya mvua na viashiria vingine vya hali ya hewa vinabadilika siku baada ya siku.
Naam. Bila shaka masuala haya yanatia hofu. Kwako wewe Bwana Jackson Kiplagat, najua mmehusika sana kupitia World Wildlife Fund kuweza kuchukua takwimu na hata kuangazia sehemu ambazo zimeathirika. Na nikupe mfano kwamba mwaka uliopita nafikiri mliandaa shughuli ya upanzi wa miti kama njia mojawapo ya kujaribu kuhifadhi mazingira na hatimaye kuwasaidia wakazi kuweza kufanya shughuli za upanzi. Nazungumzia eneo kama vile Marsabit kwa mfano. Tueleze kama tatizo hili pia limetokana zaidi na kutohifadhi mazingira yetu ambapo sisi tunaketi, ama ni tabia za binadamu kubadilisha mbinu za uhifadhi wa mazingira na kushughulika na shughuli nyingine ambazo zimetuletea hali hii.
Asante sana Nimrod kwa kutualika kwenye studio zenu na twashukuru. Kwanza kabisa ningependa kurejelea suala la kubadilika kwa tabia nchi kama moja ya zile sababu ambazo zinachangia ama zimechangia kwa ukubwa katika shida ambayo tuko nayo sasa, ambayo ni janga kuu la ukosefu wa chakula kwa sababu ya ile tunaita drought, na kwa wakati mwingine pia wakati kunanyesha pia kunakuwa na maji mingi sana. Shirika letu la WWF limekuwa pia likiangazia matokeo ya uthamini kutoka kwa wale wataalamu wa mambo ya mabadiliko ya anga, na pia ile kikundi ambacho ni cha kimataifa ambayo inaitwa IPCC, ambayo ni Intergovernmental Panel on Climate Change. Kikundi hiki Ambacho ni cha ulimwengu kimeweza kusema kwamba binadamu kwa sasa hivi ndio imechangia kwa ukubwa sana katika ile harakati ya kuongezeka kwa joto duniani. Na kwa miaka mingi iliyopita dunia inaendelea kwa joto zaidi kwa sababu ya ile mambo ambayo binadamu anafanya. Mmoja wao ni vile ndugu hapa daktari amesema kwamba tunakata misitu kiwango kwamba inapita ile tunaita sustainability level ya kuweza misitu kuweza kurejea katika ile kazi yake ya kuweza kustore ile carbon dioxide. Kwa sababu wakati tunakata hii misitu tuna release ile carbon dioxide hewani. Na wataalamu wanasema kwamba kuna mbinu mbili ambayo tunaweza kupambana na mambo ya kubadilika kwa tabia nchi. Moja ni ile ya kuweza kuona ni vipi tunaweza kuishi nayo, ambayo ni adaptation. Ingine ni kuona ni vipi tunaweza kupunguza ile makali ya zile hewa chafu ama carbon dioxide kwa mfano, ama nitrogen oxide ambayo inakuwa released, vile tunaweza kuziweka, kuzihifadhi. Na moja ya zile solutions ambazo zimetolewa ni kwamba tukiwa na misitu inaweza kuchukua ile carbon dioxide kwa wingi na kuweza kuweka katika mizizi, matawi, ili tuweze kuiweka isiende kule angani iweze kutuletea ile joto.
Ni kweli unavyosema kuhusiana na masuala ya upanzi wa miti na kuhifadhi mazingira, lakini nafikiri kama sikukosea, kumekuwa na jitihada nyingi tu kwa sasa hivi zinazoendeshwa na mashirika na hata serikali katika masuala ya upanzi wa miti. Sasa niulize, je, tunapanda miti katika sehemu ambayo haina hatari ama kitu gani? Maana kumekuwa na zoezi mwaka kila baada ya mwaka katika masuala ya upanzi na kuhamasisha watu katika uhifadhi. Je, ni kwamba tunatumia mbinu tofauti, tunatumia sehemu ambazo hazistahili katika masuala haya ya uhifadhi ama namna gani?
Ni kweli kwamba tuko na ile balance between kile tunaweka na kile tunatoa. Kwa sababu ya ile population kubwa na demand ya utumizi wa yale tunaita goods and services za mazingira kama miti kwa mfano, utakuta wakati tunapanda mbili, wakati mwingine tunatoa tano. So unakuta kwamba kuweza kucatch up na ile program inakuwa vigumu. Na tuliweza kupoteza kwa miaka mingi iliyopita misitu mingi, na sababu kwamba ile jitihada ambazo tunaweka kwa wakati huu haziwezi kuambatana na hiyo. Pia hatuwezi kusimama leo kwa sababu imesemekana kwamba kutokana na utaalamu kwamba lazima tuweze kuact saizi wakati huu, kwa sababu nyuzi zikienda zaidi ya 1.5 ielekee 2, hata itakuwa vigumu sana sisi kama binadamu kuweza kudhibiti ile shida ambayo inatokana na hiyo shida. Nafikiri tunahitaji kubadilisha na kuweza kuona kwamba shida ya upanzi wa miti sio ya serikali, ni yangu mimi na wewe, kwa sababu tunajaribu kuchangia kuona kwamba maisha yetu yanaweza kuendelea. Na unakumbuka Nimrod, vile uliweza kuangazia kaunti ya Marsabit kwa mfano. Utakuta kwamba Marsabit ama kaunti ya Marsabit ni sehemu ya 75% ya zile kaunti ambazo tunasema ni changa ama ni arid and semi-arid lands. Na sehemu karibu 30% tu, 35 ya Kenya kwa mfano ni zile tunaita kwa kimombo high potential areas. But tunakuta kwamba umeuliza swali, kwa nini kaunti kama Meru kwa mfano inaenda ikielekea katika zile ASAL areas? Ni kwa sababu ya ile shida ambayo changa linaendelea kupanuka, na ni kwa sababu ya zile tabia na zile matumizi ambayo tunaweka kwa tuseme mazingira ambayo sio sustainable.
at the end of the day, ama sio endelevu.
Naam. Yeah. Daktari Mwita, mbali na Meru, kuna kaunti nyingine kama vile Elgeyo Marakwet. Najua ndio imepakana na kaunti ya Pokot Magharibi ambayo unaweza kuigawanya sehemu mbili, maanake kuna sehemu ambayo kawaida huwa na ukame, sehemu ya janga, lakini kuna sehemu zingine ambazo watu wanapanda vyakula, lakini tofauti na Elgeyo Marakwet. Tatizo huwa lini? Ni ukosefu tu wa mvua, maanake kuna pia vyanzo vya maji katika kaunti kama ile.
Kwa kweli ukiangalia ule mgawanyiko wa hali ya hewa katika sehemu mbalimbali, hata katika kaunti zetu, mimi nimefanya pitapita zangu na nimeona kwamba kweli kuna utofauti hata ukiondoka Nairobi usafiri kuelekea maeneo ya Kitui Ukambani. Kuna maeneo ya Ukambani ambamo hupokei tone lolote la mvua, ila ujirani unapata kwamba wanapokea mvua pale msimu unapoanza. Maeneo kama vile Elgeyo Marakwet ni maeneo ambayo yapo chini ya nyanda zilizo juu ikilinganishwa na maeneo ya Kericho kwa mfano, ama maeneo ya Nandi. Na unapata kwamba maeneo yale ni kifukio cha pepo ambazo zinatoka kule kwenye nyanda za juu. Na kwa hiyo kuna uwezekano kwamba mabadiliko ya hali ya hewa ama tabia ya nchi imekuwa na msukumo mkali katika baadhi ya maeneo na kuacha mengine. Lakini visababu ni vile vile nilivyovitaja pale awali kwamba ongezeko la joto duniani na hususan hapa nchini Kenya, unapata kwamba unabadilisha ule mwelekeo wa tabia ya mvua. Na kwa hiyo tunapata kwamba yale mabadiliko japo yote hayawezi yakawa yamesababishwa na yale mabadiliko ya hali ya hewa, kuna pia mambo mengine, kwa mfano ongezeko la idadi la watu. Ukiangalia kwa mfano idadi ya watu nchini Kenya, tukikumbukia ile hesabu ambayo ilifanywa mwaka wa 2009 na sasa hivi tunaona kwamba kuna tofauti ya karibia milioni 10 ya idadi ya watu katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo ukigawa ile idadi katika baadhi ya maeneo tunapata kwamba ile idadi ni kubwa zaidi ukilinganisha kwa mfano maeneo ya Elgeyo Marakwet, maeneo yaliyo kusini mwa bonde la Ufa na maeneo yaliyo magharibi mwa nchi ya Kenya. Unapata kwamba idadi pale inaongezeka kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na maeneo kame. Kwa hivyo zile rasilimali ambazo zinategemea hali ya hewa, kwa mfano mvua, pia zinakuwa zimefinyiliwa ama zimepungua. Kwa hiyo tutasema kwamba kuna visababu vingine kama pia hali ya udongo. Yale mashamba tangia jadi yamekuwa yakilimwa na upanzi umekuwa ni ule ule, ni kana kwamba hatujabadilisha ile hali ambayo itapelekea sisi kuongeza labda kiwango cha chakula. Kwa mfano, tuchukue mbinu ambazo zinatumika katika nchi zilizostawi katika mambo ya kilimo kama vile Israel na nchi za kule tuseme Scandinavian countries ambazo zinatumia mbinu za kisasa ambazo wanajaribu kurutubisha udongo wao kwa kutumia mbinu za kisasa. Kwa hivyo nafikiri hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo yanasababisha tuwe na haya mabadiliko ambayo tunaona katika baadhi ya kaunti zetu.
Naam. Bwana Fernand, ni swali la kizushi na swali ambalo saa nyingine huenda likawakera wengine, haswa katika jamii za ufugaji. Maanake utakuta mara nyingi panapokuwa na mvua kidogo na panapoanza kuchipuka kwa nyasi kidogo, utakuta mfugaji ule ndio wakati wa kuhamisha mifugo na kuweza kupata mifugo zaidi njiani, wanakuwa zaidi. Lakini wengi wanasahau kwamba ukame ama ukosefu wa mvua unakuja. Sasa unapokuwa na mifugo wengi zaidi, huenda je, hii pia huwa inatatiza katika upatikanaji wa lishe hata kwa binadamu? Maanake tumekuta katika kaunti nyingine wafugaji inawabidi pia kuwapa chakula kile chao mifugo wao. Utakuta kuna sehemu ambapo wanachemshia mifugo mahindi na ni chakula ambacho wangekihifadhi kwa wao wenyewe kama binadamu. Je, unaona kama hizi desturi ndio pengine pia zinachangia kwa wingi wa athari za ukame ambapo ama baa la njaa tunaloshuhudia hapa nchini?
Asante, na ningependa kuongeza ni kwamba desturi kama hizo pia tuangalie ile mbinu za kuhifadhi wanyama kwanza. Zamani miaka labda 20 30 iliyopita kuna Labda matibabu ya wanyama, madawa za wanyama hazikuwa zinafika sehemu nyingi za Kenya, lakini siku hizi zinafika huko. Kwa hivyo wanyama wenyewe, idadi ya wanyama wale wanakufa kupitia hali zingine imepungua. Kwa hivyo ongezeko ya idadi inaendelea kuongezeka kupitia kwa malisho kabla ya ukame, malisho na pia kwa njia zile za kuhifadhi wanyama. Hiyo ni kitu ambayo labda wataalamu hawajaangalia na kusema ni njia gani tutaweza kukua na kuweza kufanya wakulima waweke idadi ile inawezekana. Ni ukweli zile sehemu za wafugaji, tukienda kaskazini mashariki na zote hizo, ukiwa na wanyama wengi ndio unaonekana labda wewe ni tajiri, wewe ndio unaonekana mtu ambaye umeendelea kwa jamii. Kwa hivyo watu wako bado na ile tabia ya zamani. Pia wanasahau ni kwamba malisho hayaongezeki. Kwanza malisho, sehemu za malisho zinazidi kupungua kwa sababu ya vile matumizi inaendelea, labda ukulima na vitu zingine. Kwa hivyo ni ukweli ni kwamba idadi ya wanyama pia inaendelea kusababisha, kwa sababu record zetu zinaonyesha ni kwamba kutoka mwezi wa Julai mwaka uliopita tumekuwa na visa karibu 200 za vita zile kati ya wafugaji kwa wafugaji, lakini nyingi pia wafugaji na wakulima. Tumepoteza watu karibu 300 wakapoteza maisha na familia 8,000 zimefurushwa kwao kwa sababu ya mvurutano kati ya wafugaji na wakulima. Hiyo ni kuonyesha kwamba idadi ya wanyama inazidi kupita ile kiwango cha malisho mahali huwa wanakuwa kawaida, na inabidi sasa waanze kutembea kuenda sehemu nyingi zingine ambazo wakulima wanalima. Mpaka hata nafikiri juzi kushinda jana tulikuwa na mvurutano hapa Kitui kati ya wafugaji na wakulima. Kwa hivyo ni ukweli idadi ya wanyama ambayo imepita, hakuna mikakati za kuweza kuambia wakulima kwamba hapa ndio tumefikia. Lakini shirika la Msalaba Mwekundu likishirikiana na shirika la utabiri wa hali ya hewa tunakuja na mipango kadha wa kadha za kujaribu kuelimisha wakulima. Kwa mfano, vile tunaendelea saa hii wakati kuna shida ya njaa, kuna shida ya chakula, tukienda tukipatiana chakula, kuna upande mwingine tunaangalia pia tunapatiana mbegu. Tunapatiana mbegu, lakini tunapatiana pia na mafunzo kwamba ile mvua, utabiri umesema mvua itakuja kidogo. Kwa hivyo mbegu zile utapanda ni zile za miezi 3. Kwa hivyo tunakupatia chakula ya saa hii, lakini pia tunakupatia nini? Mbegu, na upande wakati ule utafika. Hiyo sasa tunatumia ile kuhakikisha kwamba wananchi wamepata mafunzo, wamepata habari kuhusu utabiri kwa wakati unaotakikana. Lakini pia tunaenda kwa mipango zingine za kuangalia ni kwamba wakulima wengine hasa wa mifugo, tunajaribu tuone tukishapata utabiri tunawaambia sasa utabiri wa hali ya hewa umesema kufikia miezi 4 5 kiangazi kitakuja. Kwa hivyo wewe uko na ng'ombe 300 na tukiangalia 150 ni zile zimekomaa. Basi kwa nini usizitafutie soko saa hii kabla ukame haujaanza upate bei mzuri?
Na je, wanakupatia wazo kama hilo ama inakuwa vigumu hasa kuzungumza nao wakiwa vijijini?
Sasa ni mpango ambao ni mradi ambao tunaendelea. Wengine wameanza kuona manufaa yake na wameanza kufuata. Tukiangalia saa hii kuna mradi tunafanya ule wa kuchinja ng'ombe na kugawanyia wale wanahitaji chakula. Tunashukuru sana serikali kuu ilitupatia karibu nusu bilioni tukafanya kazi hiyo. Hiyo ni tunaangalia wanyama wale wako karibu wamedhurika na ukame, wako karibu kufariki, lakini bado wataalamu wanaangalia wanasema huyu bado anazalika, ili tujaribu wakulima waweze kuokoa wale wanyama wachache wamebaki. Lakini tukiangalia ni kweli tunapata wanyama na tunagawanyia familia zingine zinapata chakula, lakini mpango huu tukiangalia ni kama unakuja kuchelewa. Kama tungeongea na mkulima mapema, ama kama mkulima angekubali mapema yale mawazo tunasema, wanyama wengi hawangefikia kiwango hiki.
Kwa hivyo ni pia hali ya anga inaendelea kubadilika, lakini mbinu pia wananchi wanatakana wakuwe na mafunzo, wakuwe na kuelewa njia tofauti tofauti za kuweza kujikimu wakati ukame unakuja.
Naam, asante sana Bwana Venant. Dr. Mwita nitakuja kwako baadaye na vile vile Jackson Kiplagat. Maanake majibu kulingana na vile Dr. Mwita atanijibu swala hili kuhusiana na hali ilivyo kwa sasa na kule tunakoelekea. Maanake najua msimu wa upanzi ushakamilika. Hivi sasa watu wanajitayarisha katika masuala ya kuanza kuvuna. Na hiyo inamaanisha kwamba kumeanza kukauka. Je, hali itakuwa vipi mpaka kufikia Disemba? Itakuwa mbaya zaidi. Alafu pengine tuweze kujua ikiwa hali hii huenda ikawa na athari, kwa sababu shirika lenu liko katika hali ya juu ya kuweza kufanya uhifadhi wa mazingira kwa wanyamapori. Je, tutakapofikia kiwango ambapo wafugaji hawana sehemu nyingine za kwenda, je, itakuwa ni hatari pia vile vile kuingia misituni ama vichakani palipo na wanyamapori? Kwa hivyo ndio masuala ambayo tutakuja kujadili baadaye. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo. Tumekuwa tukizungumza na wataalam kuhusiana na masuala ya makali ya ukame hapa nchini. Usiondoke, unaweza kuchangia pia kupitia maswali kupitia mitandao yetu ya Twitter na vile vile Facebook, au uweze kututumia ujumbe mfupi kwenye simu, tutaweza kusoma baadhi ya jumbe zenu. Tunaendelea na mazungumzo lakini